Nikitazama na kuona ni namna ambavyo ukiwa unazungumzia sana mahusiano. Yes. Ni nini ambacho kiko ndani yake kwa sasa hivi, au kuna jambo gani kwenye huo upande? Kwa sababu mara nyingi zimekuwa zikitrend clips, zimekuwa vipande tofauti tofauti ukiwa unazungumzia kuhusiana na maisha kwenye mahusiano. Lengo nini hasa?
Asante sana, swali zuri sana.
Mm.
Na wengi wanasema kwa nini unapenda kuzungumzia mahusiano sana? Mahusiano yanasababisha au yanapelekea kutengeneza kiwanda cha familia kinachomleta mwanadamu duniani.
Mm.
Mfanyakazi, mchungaji, askari, yoyote anaonekana duniani ametoka kwenye kiwanda cha familia.
Yes.
Profesa, mtu yoyote yule ametoka kwenye kiwanda cha familia. Kwa ni vizuri badala ya kuzungumza bidhaa ya mtu ambaye unamuona, mfanyakazi radio, mfanyakazi jeshini, mfanyakazi kanisani, hiyo ni bidhaa.
Mm.
Tunarudi kwenye kiwanda. Tukitengeneza vizuri kwenye kiwanda, tutapata bidhaa bora. Kiwanda kikiharibika, hakuna bidhaa bora. Ndio maana nazungumza sana juu ya mahusiano, juu ya familia, juu ya maisha ya familia.
Mm. Mm.
Ndio maana narudi hapo kwenye kiwanda. Panya Road, si Panya Nyau Road, si Bundi Road, wanatokana kwenye kiwanda.
Mm. Kwenye familia.
Kiwanda cha familia kikikaa vizuri, basi na mahusiano au familia ndio mahali bora duniani.
Ndio.
Unatoka kazini unarudi nyumbani. Unatoka hospitali unarudi nyumbani. Lazima urudi nyumbani. Ukilazwa, ukitoka kulazwa huwezi kusema naomba kuishi hapa hapa hospitali, wanakufukuza kurudi nyumbani kwenu.
Mm.
Shuleni utaambiwa rudi kwenu. Wewe sasa nataka nikae hapa hapa shuleni.
Ndio.
Maisha yote. Au kanisani.
Haiwezekani.
Mchungaji utaweka kitanda kanisani, haiwezekani. Unarudi nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana unazungumza sana kwenye kiwanda. Pakikaa vizuri kwenye familia, maisha ya mwanadamu yanaenda vizuri.
Ndio. Umezungumzia swala la familia mchungaji, na tumeona hivi karibuni maeneo ya Tegeta Tegeta, Bunju, Dar es Salaam, baadhi ya maeneo kumekuwa na tafaruku, sitofahamu. Tumeona watoto wenye umri mdogo, ukiangalia kwa maumbile umri ni wadogo, lakini matendo wanayoyafanya ni yanaogofya, yaani yamekuwa yakitishia amani hata kwa watu wazima na jamii kwa ujumla. Panyarodi wamekuwa ni sababu mojawapo pia ya uvunjifu wa amani. Ukizungumzia familia, wapi pameharibika au nini kimekosewa mpaka jamii imekuwa na kundi la hawa vijana, tena ndio wanastahili kwa shule muda huo?
Wakati mwingine ni mazungumzo ya familia. Watoto wanazaliwa kama karatasi nyeupe kwenye ubongo wao, na maandiko yanasema moyoni mwa mtoto pamefungwa ujinga.
Mm. Ndio. Mm.
Ujinga maana yake anahitaji elimu. Kwa hiyo kilichokosekana zaidi sana ni mazungumzo ya familia ya baba na mama kwa ajili ya watoto wale, kuwaelekeza kile ambacho mtu unahitaji, kupandikiza maadili ambayo wazazi wanahitaji.
Ndio. Mm.
Hicho ambacho kimekosekana. Ndio maana tunapenda sana kuzungumza juu ya familia. Kwenye mazungumzo tunapona. Hakuna silaha kubwa duniani kama mazungumzo.
Mm. Ndio.
Kiti na meza.
Mm.
Wale ambao wana kiti na meza, mkeka, mnakaa mnazungumza. Hata wanaorusha ndege za kivita, siku moja watarudi kwenye mazungumzo. Wataacha makombora, wataacha ndege, wataacha mabomu, watarudi kwenye mazungumzo.
Tarudi tena, yes.
Kwa kitu ambacho kimekosekana sana, mazungumzo, muda wa kutosha wa mazungumzo kati ya watoto na wazazi, kati ya wazazi kwa wazazi, kati ya jamii.
Mm.
Tumekosa mazungumzo, watu wako bize, hawana muda wa mazungumzo.
Mm.
Mazungumzo yanapanda kitu, yanapanda maelekezo.
Mm.
Ndio maana hata makanisani watu wanakuja, tunazungumza, hautengenezi nondo wale pale wala tofali.
Mm.
Biashara yetu mazungumzo.
Mazungumzo. Kwa kuzungumza tu nadhani inaweza ikaishape hii jamii na watoto wenye mienendo kama hii.
Kwa kuzungumza tunawasikia wanatoa maelezo yao, tunasikia maswali yao ya maisha, tunawasikiliza nini wanapitia. Kuwasikiliza watu unaweza ukapata faida, unaweza ukajua wanapitia kwenye jambo gani kwenye mazungumzo.
Mm.
Mkinyamaza kimya, huwezi kujua mtu anapita kwenye jambo gani. Hata hapa watu wanatusikiliza kwa ajili ya mazungumzo haya, wanasikia nini nasema.
Mazungumzo, yes. Mm.
Hata huwezi kumpata msichana au mvulana, lazima uanze kwa mazungumzo. Huwezi kumwoa bila mazungumzo.
Mm.
Ukasema umepeleka barua, kwanza mnaanza kuzungumza, alafu ndio unapeleka barua. Ukipeleka barua ovyo bila kuzungumza, hamuelewani. Lazima kwanza umwambie nakupenda, hayo mazungumzo.
Lazima kuwe na maridhiano.
Nataka nikuoe, unaanza hiyo ujue.
Mm.
Nipe muda.
Huwezi wewe ukapeleka barua kwa wazazi wake tu, ni barua hatujazungumza. Huyu anataka kunioa, hatujazungumza au kuoana, hatujazungumza. Utanifahamu kwa mazungumzo, hata kwa tabia yangu kwa mazungumzo.
Mm.
Ndio maana tunasema uchumba uchukue mwaka mmoja, kwenye mazungumzo utamfahamu mtu.
Mm.
Kwenye mazungumzo mtu hawezi kujificha huyo.
Ndio.
Ukisema ndio nakufahamu, nikisema ndio unanifahamu. Wakati mwingine yale mazungumzo yanakufa, mazungumzo ya mwanzo ya mke na mume, mazungumzo ya uchumba.
Okay. Mm.
Ndio maana tunasema uchumba mtamu kuliko ndoa. Uchumba mtamu, uchumba ungeendelea tu watu wasingefanya hata kazi.
Mm.
Mnazungumza mpaka mnasahau mlianzia wapi.
Mnaanzia wapi?
Baadaye yale mazungumzo yanaisha, yale majina mlikuwa mnaitana blanketi, blade, baby, sugar.
Mm.
Umri kama unaitwa baby.
Yanapotea.
Hata mdomo unagoma, lakini hayo yanafanya muelewane. Hayo ndio yanafanya muoane, mazungumzo.
Mazungumzo.
Tumepoteza muda wa mazungumzo na watoto wetu.
Mm.
Hakuna mazungumzo ya kutosha mashuleni, makanisani hakuna mazungumzo ya kutosha kwenye nyumba za ibada.
Mm. Mm.
Haraka haraka watu wanaondoka. Siku kuna ibada za haraka haraka asubuhi saa 12 mpaka saa 1.
Mm.
Nenda dakika 15 ya mazungumzo.
Mm.
Watu wana maswali mengi kwenye maisha. Watoto wana maswali, hata wale wadogo wana maswali. Watakuuliza mbona Yesu mzungu?
Mm.
Wewe mbona sio mzungu?
Yeah.
Lazima waeleweshe ujue.
Lazima ueleweshe vizuri.
Kwa nini Yesu amekuwa mzungu? Watakuuliza. Je, Mungu anakaa wapi?
Mm.
Muda huo haupo.
Mm.
Wewe unawaambia nendeni. Hata darasani kuna maswali, kuna kipindi cha maswali. Mwalimu akifundisha tu mwaka mzima hakuna maswali, wanafunzi watafeli.
Maswali na majibu. Mm.
Hao ndio wanafeli. Mwaka mzima hakuna maswali. Tunahitaji mazungumzo ya kutosha. Wakati mwingine mwanamke hahitaji fedha yako zaidi, anahitaji dakika 15 tu za mazungumzo.
Okay. Unakaa naye kuzungumza vizuri.
Watoto wakati mwingine hawahitaji fedha unazowapa, wanahitaji dakika 20 tu za mazungumzo na wazazi.
Mm.
Hata hapa sisi biashara yetu TBC hatuna biashara ya nondo hapa wala tofali.
Ni mazungumzo.
Mazungumzo ambayo yanatoa elimu apendaye mafundisho hupenda maarifa. Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza.
Yeah.
Mafundisho yako kwenye mazungumzo.
Okay. Speaking of mafundisho na mazungumzo, ndani yake hapo kuna jambo ambalo limejitokeza, muunganiko wa watu wawili ambao ndio wenye kuboresha mazungumzo imara na mpaka kuja kwenye mtoto mwenye tabia njema. Lakini kuna swali hapa limekuja kutoka kwa Anko Makosa Adam kutoka Mikindo, anasema kwa nini wachungaji na mashehe wasianzishe utaratibu wa wanandoa kufanya mitihani kabla hawajapewa cheti cha ndoa?
Sasa mtihani ili akifaulu anakwenda wapi? Maana lengo la mtihani ukifaulu kuna unapata daraja fulani.
Yaani
Na wanandoa wanapofunga ndoa wote hakuna daraja, wote wanafanana. Ndio maana cheti cha ndoa profesa kile kile na asiyesoma kile kile, wote mnafanana.
Kile kuna haja ya hawa kupitia kwenye semina.
Hawa wanahitaji mafundisho, sio mtihani, mafundisho ya kuwafanya waishi pamoja kati ya mke na mume.
Mm.
Wajue ndoa ni nini, kwa nini anaolewa au anaoa, anaenda kufanya nini, yeye ni nani kwa mwenziwe.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ndoa ni nini, kwa nini uoe, kwa nini unaolewa, unaenda kufanya nini, wewe ni nani?
Kufanya nini?
Kwa sababu kuna tofauti ya mwanamke na mke, kuna tofauti ya mwanamume na mume.
Mm. Mm.
Kuna mtu anaweza akaoa akaendelea kuwa mwanamume, sio mume.
Sio mume.
Kuna mtu anaweza akaolewa akaendelea kuwa mwanamke, sio mke.
Okay.
Unaenda kufanya nini?
Mm.
Kama mahusiano atanyawa nayo mahusiano.
Unaweza ukatusaidia tofauti hizi mbili ambazo umezizungumza, mke na mwanamke, si ndio?
Kabla hujaolewa unakuwa mwanamke, ukiolewa unakuwa mke.
Na
Mke ni wajibu.
sasa mtu okay.
Kama hivi ndugu mtangazaji, ni wajibu. Ukiwa nje ni mtu, ukiingia ndani huko mtangazaji, wajibu.
Mm. Ni mtangazaji. Yes.
Pale nyumbani ukisema wanaume wote watoke, mpaka mjukuu wangu wa miaka 3 atatoka.
Mm.
Ukisema mume atoke, natoka peke yangu, ndio mwenye wajibu wa familia.
Okay.
Mwingine wote akijitokeza pale mume atoke, tunagombana. Mume peke yangu nina wajibu.
Kwa hiyo una wajibu,
Akisema wanaume watoke, mpaka mjukuu wangu wa miaka 3 anatoka.
ni mwanaume pia.
Ethan atatoka, atasema mimi hapa mwanamume pia. Miaka 3 akiwa mwanamume.
Mm.
Yeye na mimi wote wanaume. Wakitangaza mume atoke, natoka peke yangu.
Kwa hiyo ni wajibu.
Mume ni wajibu.
Inakuwaje sasa mtu anaweza akaingia kwenye ndoa na bado akabaki mwanaume na sio mume, na akabaki ni mwanamke na sio mke?
Hana wajibu. Kama hakuna wajibu, hakuna heshima, hakuna kusikilizana, yanakuwa maisha ya kawaida. Mtu haelewi.
Mm.
Kwa sababu mume na mke kuna wajibu, kila mmoja na wajibu wake. Lakini kama hana wajibu, hatekelezi wajibu wake, hajui kwa nini ameolewa, hajui kwa nini ameoa, huyo bado mwanamke.
Ndio. Huyo bado ni mwanamke.
Mwanamke anaweza kukuta barabarani vyovyote vile anaishi, anaweza kulala popote, akajibu lolote huyo mwanamke.
Mm.
Akasema lolote lile, akavaa namna yote.
Mm.
Lakini mke wa mtu ana wajibu, mume wa mtu ana wajibu.
Mm.
Zamani Wayahudi kwenye baraza lao la Sanhedrin na Mafarisayo, kama hujaoa uruhusiwi kutoa hoja, maana hujui safari ya maisha.
Ndio. Mm. Huruhusiwi kuchangia chochote.
Huruhusiwi, unageukia mgongo baraza, unaitwa kwenye kikao lakini unageukia mgongo. Huruhusiwi kutoa hoja. Zamani Waswahili wanakuita kama hujaoa muhuni, sio neno baya, lakini wanaona bado kuoa mume ni wajibu, mke ni wajibu.
Mm. Mm. Mm.
Kama huwajibiki, unabaki mwanamume, unabaki mwanamke.
Sawa. Kwenye ndoa sasa hivi, speaking of masuala ya ndoa na mahusiano, kumekuwa kuna quarrels kati ya watu wawili, especially nataka tuzungumzie sio wapenzi, nataka tuzungumzie hawa wanandoa. Nakuta wanaishi kwenye ndoa lakini hawana furaha, wanaishi kwenye ndoa lakini wana migogoro ndani kwa ndani ambayo inawatafuna wao wenyewe mpaka kukosa amani ndani ya ndoa. Wanaishi kwenye ndoa lakini mmojawapo si mkweli, anakuwa na mienendo ambayo isiyostahili na maadili ya ndoa. Shida kisaikolojia, shida kitabia iko wapi kati ya watu ambao wanaingia kwenye ndoa kama hivi?
Kwanza, jambo la kwanza, watu wanaanza kupendana bila kufahamiana.
Okay.
Kuna kitu duniani bora ni kizuri lakini sio bora.
Mm.
Wewe unaweza ukaniona mzuri lakini sio bora. Kuna kiatu kizuri lakini sio bora. Kuna simu nzuri lakini sio bora.
Mm.
Watu hao wanaanza kupendana bila kufahamiana.
Bila kufahamiana vizuri.
Unifahamu kwanza. Mwingine unayempenda unamuona kwa nje mzuri lakini ana afya ya akili.
Mm.
Tunahitaji kufahamiana.
Mm. Ana tatizo la afya la akili.
Jambo la kwanza. Jambo la pili, ile mihemuko nilisema ya aina nne.
Yeah. Mm.
Mhemuko wa kwanza wa kupiga story. Watu wengine wanafikiri ni mhemuko wa kuoana. Ule wa kupiga story tu kati ya msichana na mvulana.
Mm.
Sasa wakati mwingine watu wanaanguka hapo, sasa basi tuoane. Haukuwa mhemuko wa kuoana. Mhemuko wa pili ni mhemuko wa kusaidiana kazi. Mko ofisini mnasaidiana kazi.
Mm.
Sasa ile mihemko ya ujana unafikiri ndio muda wa kuoana. Kuwa kusaidiana kazi tu. Mhemuko wa tatu, unamuona mvulana mzuri, unatamani uzae naye tu. Au msichana mzuri, ile mhemuko wa tamaa ya mahusiano.
Unatamani mtoto wake. Mm.
Mkikaa karibu haikuwa mhemuko wa kuoana. Mhemuko wa kuoana wa aina ya nne.
Mm.
Unamuona mtu unasikia hamu ya kuoana naye, kwa mke au mume. Hapo usikii, huoni, huambiwi, wanaita pendo la wazimu.
Mm. Pendo la
Usikii, huoni, huambiwi. Mimi nimemwambia hata mkono mguu wake kwa mwembamba kama mkono, unaona bonge la mguu kama la tembo.
Unaona kashiba.
Utakuja kuona kitandani kumbe una mguu mwembamba baadaye.
Eh.
Huo ni mhemuko. Lakini umri pia wa kuoana.
Eh.
Miaka 25, 22, 20 mnaoana. Bado watoto.
Mm.
Bado kutunza mume na mke sio jambo dogo. Kumtunza mwanamume mwenye ndevu amekataliwa na wazazi wake, mamako amemkataa, wewe ndio mbebe umtunze, ana ndevu, sio mchezo.
Mm. Mm.
Kumtunza msichana mwenye maparachichi, wazazi wamemkataa nyumbani, ana maparachichi yake anakuja, sio mchezo.
Mm. Mm.
Inahitaji akili ikomae kidogo. Miaka 25 msichana, miaka 27 mvulana kwenda mbele.
Akili. Mm.
Lakini sasa watu wanaoana katika umri mdogo ni wachache wanaweza kudumu hapo.
Hapo ndo wanaruhusiwa.
Wengi wanakuta wakati fulani wanakuta bado alikuwa hajaamua vizuri. Maana hata nyau ana mume lakini hajui kama ameolewa.
Okay. Kwa hiyo
Watu wanaimba anameremeta wala hujui kinachomremeta, wewe unaenda kama mfumo.
unaenda.
Kwa hiyo tunahitaji muda wa kutosha wa kufahamiana pia.
Ndio.
Lakini pia tunahitaji muda wa umri wa kutosha kidogo wa kutunza ya familia, kutunza mke na mume, umri wa kutosha.
Mm. Mm.
Sio ule mwemuko wa kwanza mahusiano.
Mm.
Ule ni mwemuko wa baraka. Ukikosa ule ndio tukuombee.
Okay.
Tunaombea sisi wapate ule mwemuko wa mahusiano. Maana tunajua huko ndani yetu kuna familia huko.
Mm.
Kwa hiyo mambo haya yako mengi. Hilo la kutosubiri umri ufike, lakini la pili au la kwanza kutofahamiana.
Ndio. Mm.
Unijui vizuri, unaniona naongea vizuri kwa mbwembwe, unaniona ni mtanashati, lakini hujanifahamu.
Muonekano mzuri. Mm.
Lakini lingine, unaolewa na nani? Mtoto wa kwanza wa kike, mtoto wa mwisho wa kiume. Hiyo hatari. Kwenye psychology ngumu hii.
Hili kuna tatizo hapo.
Katika umri unamuoa nani? Mtoto wa kwanza wa kiume, ukizaliwa mtoto wa kwanza unapewa majukumu mengi, angalia wadogo zako, angalia hivi, wazazi wanakuona ushakuwa, unakuwa imara.
Mm. Mm. Ushakuwa ya.
Ukizaliwa mtoto wa mwisho wa kiume unadeka kila kitu, ndugu wapo, unaomba hela wote uko chuoni, unajua wote wanakuchangia, unadeka.
Mm. Ndugu hapo. Mm.
Mnaoana sasa, yule strong mgambo, na huku unaolewa na mtu dada nyanya, mnaishi pamoja.
Mm. Okay.
Yule mgambo hata ukisema lolote hajali, kwa sababu anajua tangu wazazi ndio maisha yake haya.
Toka yuko mdogo.
Huyo nyanya.
Mm.
Lakini pia unamuoa nani? Baba yake amefariki mapema, huyo hajazoea sauti ya mwanamume.
Mm. Mm.
Ukioa ujue unaoa mke na mtoto, lazima ufahamu. Ukifahamu mtaenda. Ukisema wewe sauti kidogo, anaona angekuwepo baba yangu, kulia achelewe.
Ukiwa na mke na mtoto.
Huyo huyo baba yake kama amefariki mapema au mama na baba wameoana, amemtelekeza huyo msichana unayemuoa, ujue unaoa mke na mtoto, kulia achelewi na hajazoea sauti ya mwanamume mwenye ndevu, hajazoea na kushangaa umetokea wapi.
Mm. Mm. Kwa wakati mmoja. Mm.
Unaolewa na mvulana ambaye mama yake amefariki mapema, au hayupo mama yake, hajazoea sauti ya mwanamke.
Mm.
Mimi watoto wangu wanakemewa na mama, hata watu wazima wameoa wanapigwa na mama.
Wanapigwa na mama.
Mama anapiga mke wake, akifoka anasema huyu hafanani na mamangu, mama kiboko, huyu ananipaka mafuta tu.
Kwa naona kawaida.
Ameshazoea kusikia sauti ya mwanamke.
Lakini mtu ambaye hajapitia hizo situation ya baba na mama, akija kwenye mahusiano kitu kidogo kinakuwa kinamuumiza kwa sababu toka utotoni mwake hajakulia hayo mazingira.
Hajakulia mazingira, anakushangaa. Sababu maisha anatengeneza mifumo.
Mm.
Kama mtu amelelewa na mama peke yake, anatengeneza mfumo jike mvulana.
Ndio, ndio.
Akiingia kwenye mabadiliko anamuona mama naye kama msichana, kama mwanamke tu.
Mm.
Unaona? Kama mtu amelelewa na baba peke yake, mtoto wa kiume, inakuwa ngumu kuisikia sauti ya mwanamke. Sio utafiti, lakini uzoefu ni elimu.
Mm. Uzoefu ni elimu tosha.
Na ndio maana tunahitaji uzoefu wa kutosha. Vijana wana akili, vijana wana maarifa, sisi tuna uzoefu. Ndio maana ukiomba kazi hata kama una degree mbili tatu, unaambiwa uzoefu wa miaka 5.
Okay. Lazima uwe specific kwenye muda fulani.
Wanataka kuona uzoefu.
Uzoefu ni elimu tosha.
Uzoefu ni elimu.
Sawa, kuna mengi ambayo natamani tuwe tunaendelea kuyazungumza hapa na mchungaji Hananja, na pia kuna